Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako.
Hii ni siku mpya ambayo Mungu ameifanya. Ni siku ya ajabu mno, siku iliyobeba mambo ya Mungu kwa ajili ya kwako. Wala usione ni siku ya kupoteza kama ikiwa ya kwamba jana ulipoteza. Swala la msingi ya kwamba imani yako na fikra za kwako zinaibadilisha siku hii ya leo kulingana na kile ambacho umeamua kusikia. Nimeamua kusikia nini na nimeamua kufikiri nini katika siku ya leo ndicho kitakachonipa kuona kile ambacho Mungu ametaka niweze kukiona katika siku ya leo. Mimi nakukaribisha katika siku ya leo, katika siku hii njema ambayo Mungu ametupa kuweza kuwa nayo. Hii ni Chomoza ya Clouds TV na mimi naitwa Mwalimu Renald Mlawi ambaye ninayekuongoza katika siku hii ya leo tena katika neno la Mungu, lakini katika kipindi chetu hiki pendwa kinachoitwa Command Your Day. Ninakukaribisha kwa moyo unyenyekevu kabisa, na unaweza ukamkaribisha wengine wengi kuambia kwamba mwalimu yuko hewani wakati huu tena, njoo tuisemeshe, njoo tuiamuru, njoo tuiambie siku yale ambayo tunayotaka kuiambia ili aweze kuwa katika siku hii kulingana na kile ambacho tumekiamini, kulingana na kile ambacho tumekisikia kutoka kwa Mungu aliye hai. Na kukaribisha kwa moyo wa upendo, moyo wa unyenyekevu, moyo wa ibada, ili Bwana akapate kushughulika sana na maisha kwako katika siku hii ya leo. Naomba usome pamoja na mimi neno la Mungu kwenye kitabu kile cha Waefeso sura ile ya 3 ule mstari wa 20. Waefeso sura ile ya 3 mstari ule wa 20. Neno la Mungu linasema hivi: basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Atukuzwe, atukuzwe, atukuzwe. Ehe. Yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko tunayoyaomba, kuliko tunayoyawaza, kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Na niulize Mwalimu Mlawi, unazungumza kitu gani katika siku ya leo? Yupo awezaye kufanya mambo makubwa mno tena ya ajabu zaidi tunayoyaomba, zaidi tunayoyafikiri, ikitegemewa nguvu inayotenda kazi ndani yetu. Maana yake ni kwamba kadiri ndiyo inayoamua matokeo ya yule atendaye. Naomba, nazungumza vitu vigumu kidogo, naomba unisikilize hapa. Nasema hivi, kadri ndiyo inayoamua matokeo yawe kiasi gani, yawe yasiwe kiasi gani, kulingana na nguvu husika iliyoko ndani. Kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yenu, kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yangu. Maana yake ni kwamba majawabu ya maombi, miujiza, matendo makuu ya Mungu yanadhihirika kulingana na nguvu itendayo kazi ndani yetu. Moja ya challenge kubwa sana ambayo Roho Mtakatifu alikuwa ananipa wakati fulani alipokuwa anazungumza na mimi na mambo kadhaa niliyokuwa najimuuliza kuhusiana na hili somo, akamwambia mimi unaniambia nini kwa habari ya hili somo? Moja ya kitu muhimu sana ambacho wakati mwingine Mungu anatupa kama changamoto kwetu, tunapoleta kile ambacho tunachoweza kuwafundisha ndugu zetu, majamaa na marafiki, ni lazima tujue kwamba sisi tumenufaika na nini. Mungu anasema na sisi binafsi kitu gani? Moja ya kitu ambacho alikuwa ananifundisha ni kwamba maisha ya rohoni ni maisha ya maandalizi. Matokeo hayatokei bila kujiandaa na matokeo. Na kwa maana hiyo, wakati mwingi tulionao mwingi tunahitaji matokeo, sio tunahitaji nguvu ya kutengeneza matokeo. Na niulize Mwalimu Mlawi, hao kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu itatoa yale ambayo yanayotendeka. Yule anayetenda, yule anayefanya, anafanya, atukuzwe. Sasa naomba unielewe vizuri hapo. Atukuzwe yeye atendaye, yeye afanyaye mambo makubwa ya ajabu mno, mambo makubwa ya ajabu mno. Yaani kwa lugha nyingine, atukuzwe, ajulikane na ajulikane na afahamike, apewe sifa, awe juu ya yote, ajulikane juu ya vitu vyote. Huyu atendaye mambo makubwa, mambo ya ajabu mno, kuliko yale tunayoyaomba, yale tunayoyafikiri. Manake katika upeo wa kibinadamu Mungu anaweza akafanya kwenye kiwango zaidi ya kile ambacho tumewahi kufikiri kukiomba. Unajua, mtu huwa anaomba kulingana na namna upeo wa kwake ulivyofikiri. Unajua kuna mtu anaweza akaomba kulingana na namna anavyofikiri, lakini kulingana na jinsi ambavyo unavyowaza au namna unavyoona. Kwa hiyo mtu anaomba kulingana na kiwango cha uhitaji alio nao. Mtu haombi, mara nyingi watu hawaombi kwenye kiwango kile ambacho kiko nje ya upeo wa kibinadamu. Umewahi kusoma mahali fulani ambapo Biblia inazungumza amani ya Kristo ipitayo akili zote itawahifadhi. Umewahi kusoma hilo neno? Okay. Manangu, nataka uweze kuelewa jambo hili moja. Kwenye haya maisha Mungu huwa anafanya kuliko namna tunavyoomba, kuliko namna tunavyofikiri. Na kama kuliko namna tunavyoomba na kuliko namna tunavyofikiri, ni lazima jambo langu muhimu naloweza kukukumbusha, itengeneze nguvu yako ya ndani iwe. Kila mtu Mungu amempa nguvu yake ya ndani. Yesu anawaambia kwenye ile Yohana 14:17 bila shaka anasema ya kwamba atatupa huyo msaidizi ambaye ni Roho Mtakatifu, ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea kwa sababu haumuoni, lakini ninyi mnamtambua kwa sababu anakaa ndani yenu. Sasa unajua ya kwamba Roho Mtakatifu ni kama nguvu ya umeme. Kulingana na jinsi ambavyo unavyojichaji ndani yake, huko ndani, ndivyo ambavyo unavyoweza kutengeneza matokeo ya kiungu kupitia yeye. Ukimpokea Roho Mtakatifu kidogo, kuna matendo madogo yatakayoonekana. Haina maana ya kwamba Roho Mtakatifu ni mdogo. Hujanielewa ninachojaribu kuzungumza. Ukiamini nguvu ya Roho Mtakatifu ndani yako na ukaamua kuifanyia kile ambacho kinachotakiwa kuweza kufanyika, maana yake ni kwamba utaona ule ukuu wa Roho Mtakatifu kwenye kiwango zaidi ya kile unachokiomba au zaidi ya kile unachokifikiri. Unasema twende taratibu, nataka kuzungumza na wewe kitu gani? Maana yangu halisi ni hii ya kwamba kinachomfanya Mungu kudhihirika kwa udogo ni mtu mwenyewe, wala sio Mungu. Mungu adhihirike kwa ukubwa ni mtu mwenyewe. Jinsi ulivyo ndivyo Mungu anavyofanya. Okay, nataka kuzungumza na wewe kitu gani? Ni nani amewahi kufikiria, ndio kitu Roho Mtakatifu alikuwa anachoniambia, kuchochea nguvu iliyoko ndani yake, kuichochea nguvu iliyoko ndani yake. Hii nguvu haiwi nguvu kuu kama hatujaichochea. Utaratibu wa ulimwengu wa roho ni lazima, ili uwe na nguvu, ni lazima kuna mahali pa kuchaji hiyo nguvu. Nilikuwa ninafuatilia Reinhard Bonnke, moja ya nukuu zake anasema before hajaingia siri ya crusade za kwake, siri ya makongamano ya kwake na matokeo makubwa ya huduma ya kwake, ni kabla ya huduma alikuwa anajichaji katika Roho Mtakatifu, sio pungufu ya lisali moja. Imagine, sio pungufu ya lisali moja. Kwangu mimi ilikuwa ni challenge kama kijana, kama mtumishi wa Mungu pia katika kizazi hiki. Ninajaribu kurudisha kwa sisi. Ni nani ambaye anayejiandaa, anayekaa kwenye chumba cha maandalizi cha kuitengeneza kadiri ya kwake, nguvu ya kwake, kuipeleka kwenye kadiri ya kumpa matokeo ya zaidi ya yale anayoyaomba na zaidi ya yale anayoyafikiri? Ninaomba nikuombee. Ili somo ni pana sana, Nahitaji tu nikuombee. Sema tu, e Baba Mungu, ninaomba unipe kiu ya kukujua wewe. Ninaomba unipe kiu ya kukutafuta wewe. Ninaomba uniongezee nguvu ndani yangu, nguvu inayoachilia matokeo yaliyochanya kwenye maisha ya kwangu, yasiyo ya kawaida, yatakayonifanya nione kujibiwa zaidi ya namna nilivyoomba, zaidi ya namna nilivyofikiri, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mwambie Bwana Yesu, niko hapa, ninaomba unisaidie sasa, kwa kuwa neema yako ndiyo ninayoitafakari, uweza wako ndio ninaotafakari. Ninakuomba saa hii ni ya kwako, neema hii ni ya kwako, nguvu hii ni ya kwako. Tawala maisha yangu, tawala moyo wangu. Ninayo kiu ya kutamani kuona mambo makuu yakitendeka kwako. Ninatamani kuona mambo zaidi ya yale niliyoyaomba yakitendeka kwako, zaidi ya yale niliyoyatafakari yakitendeka kwako. Ninaomba Roho Mtakatifu ndani yangu unijaze tena nguvu ndani yangu, nguvu ndani yangu, nguvu ndani yangu, ili yadhihirike zaidi ya yale ninayoyaomba na yale ninayoyafikiri. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba, ninakushukuru. Amen. Basi Mungu wa mbinguni akubariki sana, Mungu wa mbinguni akutunze, na neema ya Kristo isikupungukie mahali popote pale ambapo ulipo. Mimi nakutakia wakati mwema uliobarikiwa na Bwana. Mungu akuonekanie kwenye kila hatua, kwenye kila jambo, na upate kuziona nguvu zake zikitawala maisha ya kwako. Atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo makubwa na ya ajabu mno kuliko yale tuyaombayo, kuliko yale tunayoyatafakari, kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Mungu akubariki na Mungu akutunze, na ni maombi yangu Yesu Kristo atendaye atukuzwe kwenye kila jambo ambalo umekuwa unalisubiri kwa muda mrefu. Pokea nguvu yako ya ndani ikaongezeke maradufu na ikakupe kilivyo vikuu vyenye kubeba utukufu wake katika maisha kwako. Shalom, shalom.
Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako.